Ah, okay. Ah, Usidhani ndiye kumbe siye. Usidhani siye kumbe ndiye. Pole pole ndio mwendo. I like you. Ndio watu bado niuliza hapa, huyu jamaa amependa nini? I like you. I like you. Wambui, I like you 100% sure. Pumbafu. I like you. I really like you. May God bless you. May God continue blessing you. May God open all your road, all your roads. May God open your way for you to prosper. Usiache Biblia nyuma. Kaa na Biblia karibu. Hiyo kitu umepata kidogo. Hiyo weka tu, weka tu. Before mambo yako Dave hajakuja online, before Dave akuja online, lakini Dave amekusaidia. Mimi siwezi sema hata Dave, siwezi sema sijui Dave hajakusaidia. Dave amekusaidia 100%. May God bless you, Dave. May God bless you, Dave. May God continue blessing you. May God open for you njia zako zote, senior Dave. You continue helping people. Naona venye umesaidia Wambo. Sitaki kusikia mwenye anasema Wambo alifukuzwa senior Dave, alifukuzwa kazi na senior Dave. Sitaki kusikia ati mtu anasema Dave hakuna wivu. Kuna tu ile Dave anaenda pole pole. Unajua haraka haraka haina baraka. Pole pole ndio mwe. Dave anaenda pole pole. Lakini what Dave has done to Wambo, no one can do. Hata mimi siwezi. Even what Dave done that did to me, I can explain. I need you people knows me because of Senior Dave. Thank you very much. May God bless you. Mimi kitambo nilikuwa kwa YouTube. Omera bwana, hapa dunia watu ni wachoyo. Acha nikuelezee. Mbali na ile YouTube channel yangu ingine, sijui kama huko pia mnaendanga mna subscribe hiyo YouTube channel yangu ile Simeon BI TV. Mbali na hiyo, hii ingine nilianza hii. Nilikuwa na 500 subscribers before muanze kusubscribe. Sasa niko 6 kwa sababu ya Senior Dave. May God bless you. Sasa Wambo, wacha nikuelezee. Sasa mimi nimeshukuru umepata mahali pa kulala. Shika Mungu sasa. Manake ujue familia unatoka, umetoka kwa familia ya wachawi. Naweza kumbuka yule dada yako kitu alikufanyia. Shika Mungu na mkono mmoja. Usibabaike. Usibabaike. Please, Senior Dave, please Wambo. Continue praying, continue, may God continue helping you, helping your YouTube channel to grow and afungue njia zako zote zile zimezingirwa na shetani zitoke. Shetani shindwe katika jina la Yesu. I know utaenda mbali. Ndio umeanza, wewe bado ni msichana mdogo bwana. Wewe bado ni msichana mdogo sana. Ufai hata kusema umechoka. Wewe ni msichana mdogo, hujafika hata 25. Hujafika? Ah, 25 bado. Wewe bado ni msichana myoung. Wewe ni myoung sana, myoung. Myoung. So you still have long way to go. Sitaki maisha yako isambaratike. Unajua maisha yako ikisambaratika saa hii, your dreams will not go through. Sasa hata kama unapitia mateso kiasi gani, jipe tu moyo. Jipe. Wengine wanasemanga mtu unapata kuna miaka 20 anasema nimechoka na nimeshajaribu kila kitu kwa maisha yangu imeshindikana. 22 years, 21 years, 20 years unasema kitu kama hiyo. Pumbavu. Wambo, mimi nakuombea Mungu aikae na wewe, akulinde. You need to reach out your dream. Zile vitu ulipanga zote wakati ulikuwa shule pale, ukiuliza whom do you want to be? I want to be a doctor, I want to be a pilot, I want to be a teacher, I want to be engineer. Sasa Mungu lazima, mimi wakati nilikuwa mdogo pale class 6 nauliza whom do you want to be when you grow up? Nyinyi ulikuwa unasema nini?
Hiyo sitasema za hiyo, nasema nikiwa live. Sasa mimi najua Mungu atafungua njia zote za Wambo na kila kitu itakuwa sawa upande wake. Mimi am happy when you are happy. I'm happy when you are happy. I'm happy when you are happy. Mimi venye uliongea na uchungu, uchungu sana. Uliongea na hiyo uchungu ile siku sana. Uliongea na uchungu ile siku sana. Lakini Mungu naye ni nani? Amefungua njia, kila kitu sahi iko sawa. Otherwise, let's meet to the next episode about hii gift ya Fred. Lazima ifanyiwe haraka venye inastahili. Gift ya Fred lazima. Mtu alikuwa anasema nitatuma 100,000. Hey, my friends, 100,000 ni mingi sana surely. Hey, hata kama jamani, hata kama Red Fred ni Jaluo kama mimi, 100,000 ni mingi. Okay, tutaangalia ile nitaongeza.